Moja kati ya stori kubwa sana ambayo ina trend kwa kasi time hii hapa kibongobongo ni pamoja na habari ya Wema Sepetu kuzungumzia mchongo wa yeye kuto kuwa na mtoto. And of course maneno aliyozungumza yamewagusa watu wengi sana. Yes, kama wewe bado hujakutana nayo basi mimi nitakujuza, au sio? Na kuomba subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usiwapitwe stori zote za burudani kila siku. Okay, nadhani wote tunafahamu skendo za Wema Sepetu kuhusishwa kutokuwa na uwezo wa kubeba ujauzito. Hizi ni skendo za muda mrefu sana, yani long time ago Wema Sepetu ametajwa kutokuwa na uwezo wa kubeba ujauzito. Okay, sasa hii leo Wema Sepetu amewatoa machozi mashabiki zake. Of course wengi wameguswa sana na maneno ambayo ameyazungumza. Okay, hii ni kupitia Instagram account yake ambapo Wema amepost picha akiwa amebeba mtoto, picha ambayo imewatouch watu wengi sana. Ni mtoto mzuri kwelikweli amembeba, and kisha ye pia ameachia tabasamu nzito kwelikweli. Then akaweka caption inasomeka, nilitamani nikimbie naye wallahi. Kisha akaweka emoji za huzuni, kaandika oh God please bless me with my own someday. Then akaweka ishara ya shukrani. So hii inaonyesha kwamba Wema Sepetu bana anatamani kweli kweli kupata mtoto, lakini tatizo ni uwezo tu wa kushika ujauzito ndo ambao ameukosa. Anyways, hebu turudi back in days, miaka ya nyuma kidogo, ambapo Wema alikuwa akihusishwa na skendo za kutokuwa na uwezo wa kubeba ujauzito. Mashabiki walimuandama kweli kweli wakidai kwamba hana uwezo wa kubeba mimba ama hana uwezo wa kuzaa. Kitu kizuri ni kwamba Wema Sepetu mwenyewe hakuwahi kukataa kwamba yeye hana uwezo wa kubeba ujauzito, na alikwisha wahi kunukuliwa akisema kwamba ningekuwa na uwezo wa kuzaa ningekuwa nimezaa muda mrefu sana, but sina na siwezi kumkufuru Mwenyezi Mungu. Au mngependa niwe nawaambia jinsi ninavyohangaika usiku na mchana kupata mtoto wangu mwenyewe? Is that what you want? Kila nitakachokifanya kwa ajili ya tumbo langu basi nitangaze, au mnadhani siumii mnavyosema masuala ya mtoto bwana? So hiyo ni yalikuwa yake ya moyoni kabisa, akiwachana wale ambao wanamsema kuhusiana na suala lake la yeye kutokuwa na uwezo wa kupata mtoto. Aliandika hivyo bwana kupitia mitandao yake ya kijamii. Then akaandika tena, kumbukeni na mimi pia ni binadamu, ninao moyo kama nyie. Au mnadhani napenda kuona wenzangu wana watoto au wana ujauzito alafu mimi sina na hata wa kusingiziwa? Mnaona nafurahia sio? Hivi mna nini jamani? Yaani mtu unaweza weka post kwa nia nzuri, then people just come from nowhere wanaanza kuandika maneno ya kukuumiza kabisa nafsi, hadi mtu unakaa unajiuliza umemkosea nini Mwenyezi Mungu? Kwani kuna niliyemkosea yeyote mpaka mwanze kunikashfu na kunitolea maneno mazito namna hiyo kisa mtoto? Mnadhani naipenda hii hali? Hata mimi natamani kuitwa mama na hakuna kinachoniuma kama hicho. So mnadhani sijui kama umri unaenda na maisha yenyewe siku hizi mafupi, anytime we die. Mnafikiria nisingependa kuacha hata kakopi kangu siku ndo Mungu anasema ananichukua? Hata mimi natamani ningekuwa napiga picha niko na mwanangu. I want that with all my life but I can't. Sitokaa ni mkufuru Mungu wangu hata siku moja, maana sijui ni kitu gani kaniandikia, but just don't rub it in, it hurts. I'm just a human being like each and every one of you. Okay? So hicho ndicho ambacho Wema alikishawahi kukiandika kuwaambia wale wote ambao wamekuwa wakimzonga na kumnyoshea kidole kutokana na yeye kutokuwa na mtoto kama ambavyo wenzake wamekuwa na watoto wakina Kajala, wakina Mona Lisa na kadhalika. Anyways, hebu tutazame sasa moja kati ya post yake nyingine ambayo alikuwa akimjibu shabiki direct ambaye huyu yeye alimnyoshea kidole. So Wema akamtagi kabisa and then akatoa dukuduku lake la moyoni bwana. Bwana, katika hii post Wema aliandika, did I say good night? Well, maybe not. Then akamtagi huyu shabiki yake ambaye yeye anaitwa Mark.
Clur Twins. Then akaandika, oh and by the way, hivi kuna mtu ukizaa hufi eh? Au cause I think I'm missing something. Nauliza jamani, binadamu waliozaa huwa hawafi jamani, au na wasiozaa hawafai katika jamii? Na kingine pia, nilikosa mtoto au watoto katika dunia hii, ni mimi tu wa kuitwa Wema Sepetu au mbona mwanikalia rohoni? Ndiyo mtoto namtaka tena sana, ila jamani, kama Mungu kanipangia nitakuwa naye au nitakuwa nao, na kama hajanipangia pia nitasema alhamdulillahi. Kutotoa kwa watu wengine kusiwe pigo kwangu, na mniache ka bwana. So haya yalikuwa ni maneno ya moyoni kabisa ya Wema Sepetu akiwaambia mashabiki ambao wamekuwa wakimnyoshia vidole kila siku na kumsema baada ya kuona mastaa wengine wanazaa watoto na nini, lakini yeye hatuoni mtoto wake. So Wema Sepetu maneno haya yamekuwa yakimtouch kweli kweli na yanamuumiza. So amekuwa ni mtu wa kuibuka na kuwajibu katika mitandao ya kijamii. Lakini moja kati ya mashabiki zake pia walikwishawahi kumwambia kwamba awe anakausha tu vitu hivyo, awe anaachana navyo, asiwajibu watu kama hao. Huyu alimwandikia kwamba ulale ukue dogo, kuzaa kazaa kinyonga, katumbuka tumbo, kafa kama kuzaa ujuaji, mbona kawaacha wanaye eh? Kisha akaandika wasikuchoshe, mpaji ni Mungu, hawai wala hakawii, atakupa tu. Okay, so wewe pia naye una lipi la kumwambia Madam Wema Sepetu kuhusiana na huu mchongo wake wa kuhusishwa na kutokuwa na uwezo wa kuzaa na nini? Watu wamekuwa wakimnyoshea vidole, wakimsema, amekuwa akitupiwa maneno mengi mengi ya karaha kwelikweli, ambao mpaka wakati mwingine amekuwa akishindwa kujizuia na kuwajibu watu live kabisa katika mitandao ya kijamii. Right now katika post yake hii hapa mpya ambayo amepost yuko na mtoto, the good thing ni kwamba watu wengi sana wamejitokeza na kumuunga mkono, kumuonesha ishara ya upendo. Amepata post, I mean comment za makopakopa nyingi kweli kweli. Okay. Yes, na moja kati ya comment za watu ambao wameonyesha kumuunga mkono, huyu anaitwa Cute Center, yeye ameandika upo kama mimi, nikiona vichanga natamani niviibe nikimbie navyo, wakati wetu upo. Yeah, so bwana, kwa sasa inaonekana kwamba watu wengi sana wamekuwa wakimuunga mkono na kumfariji. Huyu mwingine amemwandikia cha kukusaidia, nenda kwenye vituo ambavyo kuna watoto wenye uhitaji wa malezi, mchukue mlee, nafikiri itaweza kukuondolea mawazo, pia itakuwa njia ya wewe kupata. Inshallah, naamini utapata. Punguza mambo ya dunia, fanya toba, Mungu atakujalia. Yeah, so hayo ni maneno ya faraja ya mashabiki ambao kwa sasa wamekuwa wakimfariji bwana Chimama Madam Wema Sepetu. So Whozu right now anayo kazi ya kuhakikisha kwamba anampa furaha Wema Sepetu kwa kumpa zawadi ya mtoto. Yeah, so mimi nakuomba subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usipitwe stories zote za burudani kila siku. Okay, bonyeza alama ya kengele upate taarifa kila tunapo upload video mpya.